Toboa.
Tukiri wazi kwamba sasa hivi Simba timu yetu imezidi inaenda ku improvement. Timu yetu inaenda kuendelea polepole, lakini mimi napingana mashabiki wengi wa Simba wanaposema timu yetu imejipata.
Bado haijajipata.
Timu yetu bado, lakini japo tunacheza vizuri. Simba hii sio ile ya biliani ambayo watu mashabiki wengi wa Simba tunaijua.
Kumbe
Kusema kwamba biliani yetu imerudi, bado.
Bado haijarudi.
Timu yetu ambayo haijafikia kwenye standard ya 100%, lakini kuna 60% mpaka 40% timu yetu inaenda kufanya vizuri. Na ndio maana nitumie fursa hii kuambia hawa marefari wanaotubeba waache.
Waache kwa beba.
Simba timu yetu sasa hivi inaweza ika compete na timu yoyote ikapata matokeo.
Yeah.
Ikiwemo hata wapinzani nao msiwafanyie vitendo vya ovyo.
Sawa sawa.
Tunatamani Simba ipate kombe ikiwemo hata TFF, lakini msitubebe sana. Timu yetu tayari ishaanza kupata chemistry.
Wewe umeshtuka kwa mnabebwa sana.
Of course. Hakuna mtu ambaye asiyejua Simba kama inakuwa inapata in favor. Simba tulikuwa tunapewa in favor.
Kumbe.
Na ndio maana nasema timu yetu sasa hivi tayari ishafanyaje?
Ishajipata.
Ishaanza kujipata. Na ukiangalia wapinzani wetu Yanga Africa wana majeraha, na nimefurahi kuona mashabiki wa Yanga ama wachezaji wa Yanga wanakiri hilo kwamba Simba sasa hivi timu yetu imeimarika.
Sawa sawa.
Jana nimeona Max Nzengeli kwa mara ya kwanza anasema Simba ina timu bora. Imenifurahisha sana. Nimemuona Pacome Zouzoua anasema Simba ina wachezaji wazuri. Na bila kumsahau huyu Baka amemsifia Rushine De Reuck, anasema ni beki bora. Ni beki ambaye ametumwa kazi. Hii yote inaonyesha jinsi gani timu yetu inazidi kuimprovement.
Sawa sawa.
Kosi ana kwa kipindi hiki, Kosi ana timu ya kutufunga sisi.
Kumbe.
Na kipindi hiki Yanga Afrika akati wanajitafuta, mashabiki zangu wa Simba ndio kipindi chetu cha kuweza kupambana na sisi tukachukua ubingwa.
Kupambana.
Mashabiki wa Simba tutasikitika endapo tutaposhindwa kuchukua ubingwa msimu huu. Tusipochukua ubingwa msimu huu tutachukua ubingwa msimu gani? Na ndio maana pia mashabiki zangu wa Simba, hichi ndio kipindi chetu.
Sawa sawa.
Huu ndio wakati wa kujifariji. Huu ndio wakati wetu wana Simba.
Sawa sawa.
Yanga akiwa anajitafuta, basi na sisi tufanyaje? Tuanze kuchukua alama ikiwemo tuibuke mabingwa.
Wakirudi kama kauli yao wanasema kwa tukirudi kelele zisiwepo. Ina maana unataka wakirudi mwe mshajipata.
Unajua ndio maana nakwambia hebu tuongee ukweli. Nikiacha mapenzi yangu ya Simba na huu unazi wa Simba nilokuwa nao, hichi kipindi Yanga Afrika wanajitafuta. Kama gari limeshiwa mafuta. Hichi ndio kipindi chetu wana Simba. Hawa wakija kujipata tena, hawa wakija katika ile level yao, wachezaji wao bora wakiimarika, hatuwezi kuwakamata. Na kipindi hiki hiki wana Simba tukusanye alama.
Sawa sawa.
Kipindi hiki hiki ndio cha kuwaziba watu midomo. Kipindi hiki ndio cha kwanza kuwasifia kina Oura. Wakianza kuwasifia kina Mpanzu, wakina Chama, ndio kipindi chetu hiki. Kikipita kipindi hiki wana Simba tutalaumiana.
Sawa sawa.
Huo ndio ukweli ndugu zangu.
Huo ndio ukweli uliopo.
Tukusanye alama ili baadaye tuhesabu, na mimi na imani inshallah kipindi hiki tutapata ubingwa.
Kipindi hiki?
Na imani ndani ya uwezo wetu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wana Simba wote tutafly mwaka wetu huu.
Hapo mchacha ule utoto ambao umeusema.
Of course.
Ndio mtendo.
Endapo mashabiki wa Simba tukiungana, tukiwa tunazikataa hizi propaganda zinazotengenezwa baadhi ya watu wachache ambao hawaipendi Simba, kwamba Damaro sio Mtanzania, kwamba tupate ushindi wa mezani.
Haiwezekani.
Ukamwe na Simba unataka upate vitu vya bure, hususan ubingwa wa mezani. Na ndio maana nasema hebu tuache haya mambo. Sisi tumeipenda Simba kwa sababu ya kupambana ile fatiki ya ukweli, dakika ya kwanza mpaka dakika 90 tena uwanjani. Na ndio maana kama nilivyozungumza awali, timu yetu inaimarika.
Sawa sawa.
Hata marefari nao waache kutubeba.
Huo ubebaji pia mnaendelea.
Hawa marefari nao waache kutugea penati za ovyo.
Hamzitaki nyie.
Na ikiwezekana Simba hata hizi timu pinzani nazo zisifanyie hujuma. Tunataka tushuhudie mpira wa kweli. Timu tunayo, hawa wachezaji bora pia tunao. Mnapotubeba hawa wachezaji wataonyesha vipi ubora wao?
Sio rahisi.
Na ndio maana leo mashabiki zangu wa Simba, hebu tuacheni utoto.
Sawa sawa. Pacha, sasa unafikiri kwa mwenendo huu ambao umekuwa ukiendelea kwa sasa hivi, unafikiri nini labda kifanyike kwa upande wenu, kama unavyosema kwamba ni utoto, nini kifanyike mradi utoto huo uishe?
Mimi niwaambie kwanza mashabiki wote wa Simba, huwa watu ambao huwa wanaongea ukweli juu ya Simba. Kwa Kwanza hawa watu tusiwabeze, ikiwemo na mimi. Mimi nitegemea mashabiki wenzangu wa Simba waje kwa hoja kwamba pacha huyu Damaro sio Mtanzania, waje kwa hoja kwamba alipewa vipi Tanzania na TFF.
Pagumu hapo.
Kwa sababu TFF ndio walioidhinisha. Na of course mbona kwenye swala la Kibu Denis haongei? Kibu Denis amecheza mpaka timu ya taifa.
Koti.
Huyu Damaro timu ya taifa hajacheza. Hata bado hajacheza timu ya taifa.
Bado.
Lakini unajua mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kama mashabiki wenzangu wa Simba wameamua ya mambo, basi pointi zote tulizocheza timu ya taifa tunyang'anywe.
Za Kibu Denis.
Za Kibu Denis tunyang'anywe. Ama Kibu Denis ametupeleka nusu finali, naye Kibu Denis sio Mtanzania.
Kweli.
Na ndio maana nasema mashabiki wenzangu wa Simba, ukianza kuanza kutafuta nyoka ama kumulika nyoka, tuanzie kwenye miguu yetu.
Ina maana kama hujazungumzia hii lazima kwanza uongee.
Kwa nini Kibu Denis alikuwa sio Mtanzania, ametunufaisha mpaka timu ya taifa?
Yanga hawakuongea.
Lakini haya Yanga Afrika hawajaongea. Lakini sisi kwa Damaro. Na kwa nini tokea alivyoanza Singida, kwa nini hawajazungumza ndugu zangu wa Simba? Lakini walipokuja Yanga Afrika wanazungumza yule sio Mtanzania.
Hiyo ni kwa
Vipi kwa hata baada, kwa nini hawajazungumza?
Kwa nini?
Na kwa nini mashabiki wenzangu wa Simba kwenye Kayete, kwa nini wazungumzi? Na ndio maana kwenye afya akili hapo inapoanzia. Wanamsahau Kayete, wanamzungumzia Damaro. Hapa kuna nini?
Kuna kitu gani?
Na ndio maana mimi mashabiki zangu wa Simba, hebu turudishane kwenye hoja kwenye hili. Unapozungumza, unapotoa kauli ambayo sio nzuri, haisaidii. Twendeni kwenye hoja.
Hoja ya msingi.
Na ndio maana mimi niko tofauti na mashabiki wengi wa Simba. Na mimi ninachosikitika ndugu yangu Mu, 90% mashabiki wa Simba tumeingia kwenye mkumbo.
Inauma.
Na mimi nitumie fursa hii kuambia hebu acheni haya mambo.
Soma zuri.
Narudia tena ndugu yangu Mu, endapo Yanga Afrika atapata adhabu kwa aina yoyote, sikwambii kwenye pointi zake tatu, nusu pointi tukiguswa kuhusiana na huyu Damaro, basi kwanza hii ligi kuu yetu NBC Premier League ndio mwanzo na mwisho kuwepo.
kuhusiana na Damaro, Inakufa.
Na mpira wetu Tanzania utakuwa mwanzo na mwisho.
Kwa hiyo unataka kuniambia Yanga
kwa sababu Yanga Afrika endapo ataonewa, mimi niko tayari kuwasaidia. Kabisa. Kwa sababu utakuwa ni utoto wazi wazi.
Ni kuijumu Yanga wazi wazi.
Hii itakuwa unahujumu Yanga wazi wazi, na vile vile mtakuwa mnahujumu TFF. Kwa sababu TFF ndio alompitisha mchezaji. Utasema vipi? Ndio maana nasema hizi ni propaganda zimetengenezwa.
Hapo unaonyesha kama vile Yanga ndio mwenye ndo kioo cha mpira wa Tanzania.
Lazima tukubali kwamba unapozungumzia Tanzania lazima tukubali kwamba Yanga Afrika amefanya makubwa. Na ndio maana mimi nilikwambia kama nilivyozungumza awali, kuna mwana Simba yote anaweza kaamini kwamba Yanga Afrika atakatwa alama? Kama yupo basi ataje majina yake matatu, mimi nitatoa 50,000.
Sawa sawa.